Naitwa Bora Mshongi, ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya mji wa Bunda. Tupo hapa kata ya Guta, kijiji cha Guta B au mtaa wa Guta B kwa ajili ya mafunzo ya bustani na lishe kwa wakulima wa bustani wa kata ya Guta. Mafunzo yetu yanawalenga wakulima wa bustani ambao ndo wazalishaji sana wa mazao ya bustani ambayo tunaamini kwamba ndo mazao yenye kiwango kikubwa cha lishe ikiwemo mboga za majani, matunda na mazao mengine ya bustani. Tunatoa mafunzo haya ili kuimarisha usalama wa chakula majumbani na kuimarisha lishe kwa watoto wadogo, mama wajawazito, wazee, hata watu wa rika mbalimbali. Hivyo basi tunaendelea kuhamasisha wakulima sio tu wa bustani, hata wa mazao mengine, pamba, mahindi na mazao mengine ya chakula kuweza kulima kwa tija kwa kufuata kanuni bora za kilimo ili kuhakikisha usalama wa chakula majumbani na uhakika wa lishe kwa familia zetu.
Kwa majina naitwa Mariam Maiga, natokea katika mtaa wa Guta B na ni mkulima mwezeshaji. Malengo yangu na matarajio yangu katika mafunzo ya leo niliyojifunza, naenda kubadilika kulima kilimo kilicho bora kwa kufuata wataalamu na taratibu zote za kilimo ili nipate mazao yaliyo na tija na kwa ajili ya mahitaji ya familia yangu. Na wale wakulima wengine ninashauri kwamba kila mkulima alime kwa tija, kila mkulima alime kitaalamu ili aongeze mazao mengi na familia yake itaishi vizuri zaidi.
Naitwa Paulo Mwita, ni mkulima wa bustani aina ya nyanya, mboga mboga. Nimetokea kata ya Guta, mtaa wa Taifa. Nimejifunza juu ya hii semina kwa ajili ya kilimo bora au kilimo na biashara. Katika kilimo na biashara tumebaini namna, kwanza tumejifunza vitu vingi, ni namna gani ya kulima kilimo ambacho utajua kwamba kinaenda kuingia katika soko gani. Hilo pia tumejifunza, lakini pia tumeweza kujifunza vitu vingi, namna upandaji, namna mbegu, namna kupanda kitaalamu na namna umwagiliziaji na namna kuvuna. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ambavyo vitakwenda kutusaidia.